Welcome back to Obinna TV Sports. It's your presenter Kalebo and World Cup is going on. We are now finishing the round of 16, going to the quarterfinals. Let's hear the views of the people from the streets. Let's analyze today's fixture, which is Portugal versus Spain, and let's hear how the elimination of Brazil affected many individuals. Because, yeah, Brazil is a big team and they were eliminated by Norway, the team. Yeah, let's go. Obinna TV Studios hapa naongea nani?
Naongea na Alvin Kimtai.
Alvin Kimutai.
Yeah.
Nice to meet you.
Yeah, thank you.
Aya, sasa unajua World Cup inaendelea?
Yeah. Eh, najua inaendelea.
Wewe unatambua timu gani?
Portugal.
Mbona Portugal?
Ah, natambua CR7.
Sawa. Portugal leo iko na fixture nyingine noma against Spain.
Yeah. Yeah.
Kwa somo wako, since wewe ni fan wa Portugal, unaonaje hiyo msimamo?
Yeah. Ah, Portugal kichwa 3-0.
3-0.
Eh, 3-0.
Uko sure mabao zitafungwa na nani na nani huyo?
Ah, hat-trick CR7, eh, si ndio?
Hat-trick ya Ronaldo. Ah, that's my man.
Eh.
Sasa so far jana kuna timu ilitolewa.
Eh.
Unaijua hiyo timu?
Brazil, Brazil, yeah.
Brazil.
Inaniuma juu ya Pedro hakuitwa, mimi ni wa Chelsea.
Wewe ni wa Chelsea?
Ah, siku zote.
Oh, najua iliwauma sana.
Eh, ilituuma sana.
But kidogo unaona Brazil huku wa timu nyingine kali.
Eh.
Unaonaje maybe situation maybe vile ilikuwa since maybe Pedro hakuenda.
Eh.
Unadhani Pedro angekuwa Brazil?
Sana angeokoa sana sababu ni midfielder, anytime anaweza score. Yeah, ni striker, anytime anaweza score.
Alafu unajua saa last time tuliona Richarlison alipiga ile goal of the tournament. Unadhani mbona hawakuita nini Richarlison this time?
Story ya Richarlison, wakati alikuwa Tottenham alikuwa chini, hakuwa ana perform vizuri.
Alikuwa chini
So ni kama kocha aliona ni kama hawezi perform akiwa kwa squad yake.
Kwa squad yake.
Yeah.
Na unadhani nani huyu Carlo Ancelotti alifanya haki kweli kuchagua hiyo squad ama tu alichagua tu kwa mpendeleo yake?
Hakufanya vizuri sababu anaacha Joao Pedro, anaacha Richarlison. Sasa unaona anaacha squad mzuri.
Aliacha hadi Estevao.
Eh, hadi Estevao hakuingia.
Na sasa unajua sasa kuna games zingine zinataka Pedro na Estevao.
Eh, na Estevao.
So next time maybe unaweza ambia aje huyo coach wa Brazil.
Next time naweza mwambia asisahau hao master Joao Pedro, Estevao, Richarlison. Hao ni watu wako na experience.
Yeah, definitely.
Eh, wamecheza miaka mingi wanajua.
Ah, nice one.
Eh, si ndio?
Asante sana na ubarikiwe man. Hapo hapo. Obinna TV Sports hapa naongea nani?
Naongea na Simon Kamau.
Simon Kamau. Naona ndio unaingia mboka ama ndio unatoka mboka?
Ndio tunatoka Mboka hapo. Tuchukue gari hivyo tuingie kijana hivyo.
Mapema hivi?
Ah, si unajua sasa yetu ni ile ya haraka haraka.
Sawa.
Eh.
Simon, kuna World Cup inaendelea. Maoni yako kwa hii World Cup unaonaje? Hii maoni yako kwa hii World Cup?
Kitu ya kwanza hatujafurahia juu timu tulikuwa tuna expect za Africa ziqualify tunaona ziko nje. So ile timu tunaona inaweza qualify ni zetu tumezoea. So hatuoni, si haijatufurahisha sana.
Sasa unaona katikati ya Morocco na Egypt.
Eh,
Wote wako na timu kali kali.
wote wako sawa.
Unaonaje Morocco na Egypt?
Sisi tuko nyuma ya Morocco at least. Hata Egypt si mbaya but sisi tunasema at least moja iqualify.
Qualify.
Tuende ni Afrika moja na hizi zingine final.
Na hizi zingine final.
At least tutakuwa tumefurahia. Hiyo ndio ilikuwa tuna expect by the way, but tuko nyuma ya Morocco. We are expecting for the best. Wacha tuone venye itakuwa.
Ah, that's nice. Brazil jana ilitolewa kwa World Cup.
Yeah.
Unaonaje hiyo story ya Brazil?
Ah, unajua shida ya hizi timu kama Brazil, England ni watu wako na star alafu wote hakuna mtu hataki kushine, unaona? So tumewazoea. Hiyo ni kitu ilikuwa happen, hawakuwaende. So hivyo ndo hivyo iko.
Na watu wamesema Neymar amekuwa kilialia.
Yeah.
Unadhani itakuwa ni kilio yake ya mwisho ama unadhani bado atapewa chance nyingine?
Ah, sidhani kuna chance ingine. Hiyo ndo ilikuwa yake. Juu sioni, hiyo ndo ilikuwa tu chance yake.
Na unaona kama kocha wa Brazil alifanya makosa ku select squad kama kuacha maplayers wengine ama unaona alifanya haki?
Alifanya vibaya. Juu huwezi wacha place wengine uweke watu hawadeserve watu wajui kuicheza.
Wako na jina kubwa.
Ungewetu watu wanajua kufight hiyo kitu. Sasa hapo ndo alikosea.
So apart from hizi countries mbili za Afrika zimebaki, wewe kwa hizi country ambazo zenye si za Afrika, wewe unashabikia timu gani?
Tuko tu mimi sasa niseme tu Portugal.
Portugal. Bas.
Tuseme tu Portugal lakini tulikuwa tunataka tu tulikuwa tuna support ya Afrika lakini sasa tuko nyuma ya Portugal na Morocco.
Portugal leo iko na Fixture ingine kali sana.
Leo wako na nini? Sana.
Portugal vs Spain. Nipe maoni yako kama fan wa Portugal.
But mimi kama fan na gambler nimewekelea kichwa.
Umewekelea kichwa Portugal.
Kichwa, Portugal kichwa.
Iko na odd ya over 5 ama?
Hapa haijafikisha 5. Ilikuwa na ni 270. Zile zimeshikana 270 270 kitu kaa hiyo.
Sasa vile umejiamini na Portugal, unadhani wanaweza funga ngapi hivi kwa maoni yako?
Game ni ngumu, but inaweza isha 1-0 ama wakitoka sana 2-1 hapo hivyo. Kama game ya jana England unaona ilitoka 2-3, ilikuwa rahisi. So hata hiyo tuna expect hapo hivyo. But tuna expect 1-0, hizo wachapana 1-0 ama 2-1 hapo. Hivyo ndio hivyo.
Asante basi. Sasa abarikiwe. Haya. Sasa kwa nani?
Henry.
Henry, hey, nice to meet you, Henry. Henry, kuna World Cup inaendelea. So far umewatch game gani na gani? Apart from maybe za recent.
Well, sija watch.
Hujawatch World Cup?
Manze.
Kwani umekuwa wapi wewe?
Nimekuwa nikilala bana. Hizo timings ni noma.
But kuna game za saa 4, saa 3, hizo pia huwezi nini?
Hey, saa mi hulala mapema by 9:30.
But pia unakaa gamer, msee wa FIFA hivi. Kwa hii World Cup una support team gani?
Argentina na Morocco.
Na Morocco. Na kuna possibility yenye watapatana finali. So hapo finali sasa utachukua gani na gani?
Morocco.
Morocco. Ah, that's nice. Alafu kuna wasee wanasema Argentina inapewa timu rahisi rahisi. Unaonaje, utaambia wasee nini?
Well, I think ni mafans tu wa Ronaldo wanaongea. Ni chuki tu.
Waambie kila mtu ashinde game zake.
Ashinde game zake. Si ndio? Ama aje?
Eh, ni hivyo.
Leo FIFA inabeba sana Ronaldo. Mi kuna venye sioni.
Mimi naona kama FIFA inabeba Messi bana.
Ah, ni Ronaldo.
Kiaje sasa?
Nimesikia mahali kuna red card alipewa, akabaniwa one game peke yake. Yeah.
Ronaldo mmoja.
Ronaldo huyu mmoja. Eh? Hujasikia maneno?
Hii World Cup gani unaongea leo wewe?
Eh?
Unaongea World Cup gani wewe?
Sio hii.
Eh?
Kuna sometime.
Kwa sometime. Oh, nimeshaelewa sasa.
Unacheki.
Okay, basi hiyo sasa si FIFA, hiyo sasa ni club game sasa.
Well, wacha tu niseme kenye najua ni Argentina inafika finali.
Haya basi ambia mafans wa Ronaldo kitu basi.
I think mafans wa Roro wanapenda Roro cause of his physique na hard work. Hard work, of course. Ukionekana hata mtu ana sweep hapo unamsikilia tu huruma, uko like, "Ay, mazee," but talent iko.
Talent iko.
If you enjoy the game, Messi is the player to watch.
Sawa sawa basi. Asante sana.
Naitwa Evans.
Evans.
Yes.
Naona wewe ni mwana bodaboda tari.
Yeah.
Evans, unajua tuko na World Cup sasa kweli?
World Cup iko. Yeah.
Inakupelekaje?
So far zile timu nilikuwa na support zote zimeingia quarter final.
Zimeingia quarter final.
Yeah.
Kwani ulikuwa support team gani na gani?
Nilikuwa na France na England.
Ah, that's nice.
Yeah.
Acha sasa game ya England ya jana. Ulionaje hiyo game by the way?
Kaji ilikuwa asubuhi, sikuona, nilikuwa nimelala. But nilikuwa nasikiza tu kwa Radio Jambo.
Basi vile uliamka alafu kuna results England iliwin, ulifeelaje?
Nimefeel poa sana. Yeah.
Aya, France kidogo. France ni wakali na wako na Morocco next time.
Yeah.
Na kidogo Waafrika wengi wanashabikia Morocco. Unaonaje hapo hivyo? Haita kuaffect kweli wewe?
Hapo ingawaje Morocco walisema hao si wa Afrika. So bado nitakuwa tu nyuma ya France.
Utakuwa nyuma ya France.
Yeah.
Because pia mimi ni mtu wa France na pia mimi na back up France mpaka mwisho. Aya, leo tuko na fixture nyingine moja hatari. Portugal vs Spain. Nipe maoni yako.
Oh, hiyo game ni kali, but kama ni mwekezaji namwambia aweke pesa kwa Spain. Spain ni wazito.
Juu Spain at least pale hivyo kuna coordination moja pale na Portugal haina coordination. Unadhani ni nini mbona Portugal haina coordination kama hizo timu zingine?
Portugal unajua wanategemea mchezaji mmoja ambaye ni mzee Ronaldo. Kwa hiyo hao ndio tegemeo yao.
Pia Argentina pia inategemea player mmoja na wao nao wako na coordination. Mbona yao isikuwe kama Portugal?
Argentina wako juu. Yeah.
Ah. Sasa okay, niambie. In case France ipatane na England finali na wote ni favorite wako, utachagua timu gani sasa hapo sasa?
Ati France wakutane na England.
Juu kuna possibility sana.
Sasa hapo nasema tu may the best team win.
Bora utasherehekea.
Yeah.
Ah, man.
May the best team win. Yeah.
Sawa sawa, asante.
Thank you very much.
Asante.
Usalimie Obinna.
Nitamsalimia.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Ah, hebu ambia Obinna kitu.
Obinna mimi nampenda, anapitanga hapo, mwambie niko na bike hapo. Kama anataka Deliveries kama kutuma barua, niko tu hapa chini ananiita.
Ah, na watu watakupata kwa namba gani? Maybe kuna watu watawatch hiyo nini?
Ya 07 12 0 17 214. Social media utanipata kwa Daktari Mtumishi. Hapo ndio niko.
Wakumbushe jina.
Jina Evans Akevembe.
Evans Akevembe anafanya deliveries, namba yake iko hapo. Contact him anytime. Yeah, very nice. Sawa. Sawa.
Thank you very much, bro.
Ah, sawa.
God bless you.
Asante. Obinna TV Studios hapa ni kwa nani?
Pleasure. Naitwa John. Yeah,
Unajua World Cup inaendelea?
Kabisa.
So far umewatch game gani na gani?
Nimewatch mob. Siwezi kumbuka exactly, but leo niliwatch Brazil wakicheza na Norway na nimewatch pia ya Mexico na England.
England.
Later, so that one can tell you.
Can tell you nimeona.
Yeah.
Sawa. Now let's talk about Brazil.
Yes.
Brazil kukuwa eliminated imekuwa affect ama tu maybe umezoea tu Brazil kuwa eliminated?
Okay, si kutarajia wataweza tolewa that early na Norway, but I think ungeangalia game zao za kwanza ungeona anything could have happened. Yeah.
Na historia ya Neymar kutoka na najua anapenda kulialia sana kama mtoto mdogo. Unaonaje situation sasa by the
Ni time pia pe wengine juu they have a lot of talents. I think his time is over.
So umesema hii ndio kilio ya Neymar ya mwisho Na hata wailia tena.
Kabisa. Amechoka. Tulie sasa apumzike.
Sasa kuna fixture moto leo. Spain vs Portugal. Nipe maoni yako hapo hapo.
Hiyo game most likely mi kwangu naona inaweza kuwa draw, itaweza kuwa decided on penalties.
Ah, uko sure Ronaldo ataweka mabao zake mbili ama tatu hivi?
Nani?
Ronaldo.
Ah, si rahisi. Sioni.
Na sasa wakienda kwa hiyo penalties, timu gani sasa itakuwa na ushindi according to wewe?
To me, if they go to penalties, naona Spain wako na higher chance ya kuwin.
Unajua Spain haunanga any penalty taker so far. Unaona vizuri.
They might not have a penalty taker, but they are good. Technically wako poa, so kufunga vitu kama pena kwao haiwezi kuwa ngumu sana.
Ah, sawa sawa, asante sana kwa maoni yako na ubarikiwe.
Asante.
Sawa, poa poa.
Poa.
Obinna TV Studios hapa ni kwa nani?
Naitwa Kennedy Oko.
Kennedy?
Oko.
Habari yako Kennedy?
Mzuri sana.
Tuko katika msimu ya World Cup. Unaonaje game zenye zimecheza na hizi fixture yetu ya leo ya Spain versus Portugal?
Leo game ya Spain na Portugal, leo Portugal kichwa. Portugal inaweza shinda hiyo game 2-0.
Umeaminia Ronaldo sana?
Hapana, mimi ni Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes. Utafeelaje Portugal ikichukua hii World Cup?
Nitafeel poa vizuri sana juu nitakuwa appreciate kwa timu yangu Manchester United kama Bruno Fernandes ako huko.
Very nice.
Yeah.
Alafu jana tunaona kama Brazil ilitolewa na Brazil ni timu ni moja katika timu zenye ni kubwa katika hii world.
Yeah.
Ulifeelaje vile Brazil ilitoka?
Nilifeel vibaya kwa sababu ya Cunha, Matheus Cunha ako huko. Lakini hiyo ni hali ya football.
So wewe tuseme una support team zote zenye ziko na wachezaji wa Manchester United ama?
Ni kitu kama hiyo. Na feel vibaya sana. Juu huko hivyo tulikuwa na Matheus Cunha, leo pia Portugal kuna Bruno Fernandes.
Alafu kuna vile Neymar, hii ndio World Cup yake ya mwisho. Kama fan wa Neymar, unaonaje hiyo nini? Kama wewe sasa ni fan wa football, unaonaje hiyo situation ya Neymar?
Neymar tuseme tu imekuwa bad luck kwake. Lakini ilikuwa time yao ya kubeba World Cup. Lakini mimi si fan wake sana.
Okay, na unaonaje kama Matheus Cunha maybe atachukua part ya Neymar ama maybe Vinicius Junior?
Unasema hebu
Nasema unaonaje nani atakuwa successor wa Neymar pale Brazil?
Ni tuseme tu ni Matheus Cunha.
Matheus Cunha.
Yeah.
Umeamini Cunha sana.
Cunha sana.
Kijana wa Manchester.
Mimi ni kijana wa Manchester hivi.
Easy, easy tu. Yes.
Piga hata Arsenal. Unatambua?
Na natambua. Ah, very nice basi.
Yeah, okay.
Asante sana na ubarikiwe.
Thank you. Sawa.
Poa. Obinna TV Studios hapa ni kwa nani?
Yes, uko na Sevia.
Sevia.
Yeah.
Sevia, habari yako?
Poa sana.
Tuko katika msimu wa World Cup.
Yeah.
Unajua World Cup?
Najua World Cup.
Unajua sasa tuko stage gani?
Hapa niko West.
Go West.
Yeah.
Haya, nice one. Wewe support team gani hapa World Cup?
West World Cup, Argentina.
Argentina. Mbona Argentina?
Juu kuna shabiki zangu, mimi ni mtu wa Chelsea. Kuna mashabiki wangu hapo. Kuna players wangu hapo.
Okay.
Na kuna watu wanasema Argentina inapenda kupewa timu za Africans mostly juu unaona from Cape Verde to hii ingine ilikuwa ni Jordan, sijui ingine ilikuwa ni Morocco na kuna ingine.
Morocco.
We unaonaje vile hizo tetesi za watu?
Sorry, tactics za watu?
Unaonaje vile watu wana complain hivyo?
Juu mimi naona kama Argentina wanaweza pia wanaendana na Morocco. Morocco si ni timu yetu ya Afrika.
Yeah, of course.
Yeah.
Okay, fine. Okay, kuna lineup ingine moja moja leo kali. Spain versus Portugal. Msomo wako, unaonaje hapo?
Spain itabeba.
Uko sure?
Yaani niko sure Spain inaweza piga Portugal. CR7 ameisha. Yeah.
Unaona wakipigwa ngapi hivi?
Kama ni mbaya, naweza kuwa 2-1.
2-1.
Yeah.
Ah, very nice. Sawa sawa Sevia.
Yes.
Asante sana na ubarikiwe.
Ah, pia na.
Sawa sawa. Okay. And that was all for today in the Obinna TV Sports. Make sure you subscribe, share, and comment. It was your guy, Kalebo. Yep.